Na mtazamaji wangu, natumai mzima na buheri wa afya popote pale ulipo. Kwa mara nyingine, karibu tena katika YouTube channel yetu. Naam, mtazamaji wangu, kwa kweli ni pigo jipya ambalo linazidi kukumba familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ningependa utizame hiki ambacho kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye ni Augustine Polepole ameweza kuzungumza mazito kuhusiana na watekaji kuonekana nje ya boma ya mamake Augustine Polepole pamoja na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila kabla niweze kufanya hivyo, mtazamaji wangu, itakuwa vyema iwapo utaweza kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza maneno yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Pia ni vyema iwapo utaweza kulike video hii moja kwa moja ili YouTube iweze kusuggest video hii kwa wale wote wanaozidi kufuatilia siasa za Jamhuri ya Tanzania.
Watanzania, habari za saizi. Naongea hivi, watekaji wameenda nyumbani kwa mama yangu, wanazunguka zunguka, wanachungulia kwenye ukuta. Nakuja mwenyewe, nakuja tukutane. Watanzania mnaokaa karibia na maeneo kwa mama yangu, muamke, muwaone watekaji wamekuja. Saizi ninavyozungumza wako nje. Asante.
Mtazamaji wangu, kipande hicho cha video ni Augustine Polepole ameweza kukichapisha hivi sasa. Mtazamaji wangu, kuna siri nzito inayozidi kuendelea hivi sasa kati ya familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole pamoja na uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita. Pia mbaya kabisa swala hili, watekaji walioweza kumteka Mheshimiwa Humphrey Polepole bado wanazidi kuiandama familia yake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, hatua hii inazidi kutokeza mambo mazito ambayo huenda Mheshimiwa Humphrey Polepole hayupo tayari kuyazungumzia, na ndipo ambapo huenda kuna tishio na madai ya kutekwa kwa mama yake ili aweze kufanya kile anachozidi kuagizwa kukifanya. Ila sote tunafahamu jinsi gani ambavyo Tanzania hivi sasa wameweza kuwa imara na kesi hii yake Mheshimiwa Polepole, na ndipo ambapo umeweza kutizama kipande hicho cha video ambapo Augustine Polepole ameweza kutanguliza kusiwa Tanzania ni kipi waweze kukifahamu kinazidi kuendelea baada ya kutoweka kwake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hatua hii inazidi kudhihirisha wazi ya kwamba yale yote aliyokuwa akiyazungumza Mheshimiwa Tundu Lissu kabla ya kukamatwa kwake aliweza kuwa yupo sahihi. Kwa yoyote yule anayezidi kupinga na kukosoa serikali ya awamu ya sita huenda akaweza kujipata pabaya. Mtazamaji wangu, tukio hili sio geni mno. Ningependa turejee nyuma kidogo, kipindi na wakati ambapo Mchungaji Gwajima aliweza kuwa mstari wa mbele kukosoa serikali ya awamu ya sita. Sote tuliweza kuona mambo muhimu yake yaliweza kusitishwa, kama wafuasi wake katika makanisa waliweza kusitishwa kuelekea katika makanisa wakidai ya kwamba Mheshimiwa Humphrey Konradhi, Mheshimiwa Josephat Gwajima alikuwa akieneza injili ya uchochezi dhidi ya kuhamasisha Tanzania kukosoa viongozi wakuu wa chama cha CCM na hata serikali ya awamu ya sita kwa ujumla, hatua ambayo waumini wake waliweza kukashifu kukosoa pakubwa serikali ya awamu ya sita, baadhi yao hata kuandamana baada ya kufungwa kwa makanisa. Mwisho siku Mheshimiwa Josephat Gwajima alipoweza kuacha ukosoaji dhidi ya serikali ya awamu ya sita, tuliweza kushuhudia kurejeshewa vibali vya makanisa kurejelewa ama makanisa kuendeleza huduma jinsi ambavyo iliweza kuwa mbeleni kabla ya wao kuanza ukosoaji dhidi ya uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita. Na mtazamaji wangu, Mheshimiwa Gwajima aliweza kuwa mwanachama wa CCM sawia na jinsi ambavyo Mheshimiwa Humphrey Polepole alipokuwa mwanachama wa CCM, ila kujiuzulu kazi huko Cuba, kurejea nchini Tanzania na kufanya ukosoaji dhidi ya chama cha CCM na serikali nzima ya awamu ya sita. Ndipo ambapo mtazamaji wangu hali inazidi kuonyesha iwapo hivi sasa kwa kweli Mheshimiwa Humphrey Polepole akiweza kupata nafasi ya kujumuika na Watanzania, itakuwa ngumu kwa yule Humphrey Polepole ambaye alikuwa akifanya ukosoaji dhidi ya serikali ya awamu ya sita aweze kuendeleza. Na mtazamaji wangu, iwapo kweli ataweza kukubali hilo, huenda tukaweza kushuhudia jinsi ambavyo imeweza kuhadithiwa na kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye ni Augustine Polepole, ya kwamba familia yake Mheshimiwa Polepole ikaweza kuachwa kabisa, hakuna yeyote yule atakayekuwa akichunguza ama kuifuatilia, ila kama ataweza kuendeleza alichokuwa kikifanya dhidi ya viongozi wakuu wa chama cha CCM na serikali nzima ya awamu ya sita, basi tukio kama haya huenda kazidi kuendelea kushuhudiwa kwa jamaa yeyote yule yupo karibu na Mheshimiwa Humphrey Polepole. Ila mtazamaji wangu, natumai kwa nini ama natumai wewe hapo nazidi kujiuliza kwa nini mambo kama hayo yamkute Mheshimiwa Humphrey Polepole ama yaweze kukuta jamaa wa karibu wake Mheshimiwa Humphrey Polepole. Mtazamaji wangu, uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole ni sawia na ule wa Mheshimiwa Tundu Lissu, ila katika mitandao ya kijamii Mheshimiwa Humphrey Polepole yupo na ufuasi mkubwa, na ndipo ambapo kila anachozidi kukifanya lazima kiweze kugonga vichwa vya habari nchini Tanzania. Hatua inaonekana kukera viongozi wakuu wa chama cha CCM. Kunradhi. Na mtazamaji wangu, kwa njia moja ama nyingine, hakuna Mtanzania yote yule ataweza kuchukia Mheshimiwa Humphrey Polepole, kwani Mheshimiwa Humphrey Polepole ameweza kuwa kiongozi loyal wa chama cha CCM kuanzia hapo mwaka 2009, na yote anayozidi kuyazungumza sio anazungumza kwa kuwa anachukia chama cha CCM ama ameweza kusikiza popote pale ama yupo na azma ya kujinufaisha yeye binafsi. La hasha. Mheshimiwa Humphrey Polepole yote anayozidi kuyazungumza dhidi ya chama cha CCM ni yale yote ameweza kuyashuhudia akiwemo ndani ya chama hicho cha CCM. Hivyo basi Watanzania wengi wanazidi kumwamini, hatua ambayo viongozi wakuu wa chama cha CCM wasingependa hatua ama zoezi hilo lake Mheshimiwa Humphrey Polepole liweze kuendelezwa kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2025, kwani akiendeleza uhamasishaji aliokuwa akiufanya Mheshimiwa Humphrey Polepole kwa njia moja ama nyingine, huenda akaweza kuzima azma za viongozi wengi kuingia Ikulu katika uchaguzi huu mkuu wa mwaka 2025, kwani sote tunafahamu kwamba suala hili wakati lilipoweza kumkumba Mheshimiwa Josephat Gwajima, iliweza kupigwa hesabu ya zaidi ya waumini milioni 3.3 waliweza kuwa hawako tayari kupigia chama cha CCM kura kwa uchaguzi wa mwaka 2025. Mtazamaji wangu, huyo ni Mheshimiwa Gwajima pekee aliweza kusababisha chama cha CCM kupoteza kura kwa kiasi hiki kikubwa. Hivi sasa Watanzania wengi hasa vijana wa Gen Z wanaozidi kumfuatilia Mheshimiwa Humphrey Polepole katika mitandao ya kijamii, wengi hawapo tayari kupigia uongozi mzima wa serikali ya awamu ya sita kura kwa wao kurejea afisini kwa mara nyingine, iwapo vitendo kama vile vinavyozidi kukuta Mheshimiwa Humphrey Polepole, mamake Humphrey Polepole na hata Augustine Polepole ambaye ni kakake Mheshimiwa Humphrey Polepole, wanaamini kwamba basi uongozi huo haustahili. Jambo hilo linaonekana kuwa ni kero kubwa, na ndipo ambapo wanajaribu kutuliza, na mbinu ya kutuliza ni kuwateka na kujaribu kuwaweka mbali na wafuasi wanaozidi kuwafuatilia, ili mwisho siku Watanzania wasiweze kupata information nyingi kutoka ndani ya chama cha CCM ama na viongozi wa CCM kama alivyokuwa akifanya Mheshimiwa Humphrey Polepole. Je, mtazamaji wangu, we mtizamo wako ni upi? Ni vyema kutochia maoni yako katika uwanja wa comment section. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare video zetu. Bye bye until the next video.